Kusikiliza na kuongea. Somo la leo ni kusikiliza na kuongea. Chunguza picha hii. Je, wewe unaona nini? Yeye anafanya nini? Yeye ana nini? Tutaweza kujibu maswali haya kwa kutumia maneno yaliyoko chini kutunga sentensi. Tazama maneno kama mtu, simama, angalia kando, beba na kitabu. Jipime kama unaweza kutunga sentensi, kisha kanusha sentensi hizo. Tazama ukurasa wa pili, chunguza picha hii, kisha useme wewe unaona nini na yeye anafanya nini, na pia yeye amebeba nini. Pia tumia maneno haya yale yaliyoko hapo chini kutunga sentensi, mfano mtu au mvulana, vitenzi kama simama, angalia mbele, beba ndizi, kisha cheka na mwishowe ndizi. Ukishamaliza, kanusha sentensi hizo. Kurasa hizi ni 6. Nitakupa muda ili uweze kuunda sentensi na kukanusha. Natumai kuwa mmeweza kutunga sentensi kwa kutumia picha hizi murwa na kukanusha sentensi hizo. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri, tuonane.